Sisi lakini vile vile tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kumuomba kutulindia kipenzi chetu, kutulindia dada yetu, mbunge wetu, mbunge wa kipekee, naweza nikasema mbunge wa pekee katika nchi yetu ya Tanzania. Wabunge wengi huwa wakipata muda wa mapumziko huwa hawafikiri kurudi majimboni. Wengi wanakwenda Dar es Salaam, pengine wanakuwa na miradi yao na nini, wanakuwa na shughuli zao kule, na huwa hawaonekani majimboni mpaka zinapokaribia karibia siku zile za wajumbe. Lakini imekuwa tofauti na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ambaye ni mbunge wetu. Yeye akipata hata siku moja huwa anaitumia kuja kuwatembelea wana Mbeya. Majukumu aliyokuwa nayo saa hizi ni majukumu ya kitaifa. Yaani kila jimbo la Tanzania wananchi wanatamani kuwa na mbunge aina ya Daktari Tulia Ackson. Lakini dokta juu ya yote hayo huwa akipata muda mchache, hata usiku mmoja, masaa fulani, lakini lazima aje kuona wananchi wake, hasa pale tunapokuwa tunapata matatizo, tunapokuwa na furaha. Yaani dokta kila utakapomtafuta katika jimbo la Mbeya, katika matatizo, katika raha, utamkuta yupo na kaenea kabisa. Hii kwa kweli Mwenyezi Mungu ametupa tunu ambayo wana Mbeya tukipoteza tutakuja kujutia miaka mingi na tutakuja kuadhibiwa, kwa sababu hii ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametoa. Mbeya kama kuchoka tumechoka, Mbeya kama kupata tabu tumepata tabu, Mbeya kama kuadhirika tumeadhirika. Lakini sasa Mwenyezi Mungu amesema inatosha na kutuletea mtu akuja kutukomboa ambaye nyota yake inang'ara dunia nzima. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbeya, mimi nikuombeni sana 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 kwa dhati kabisa ya moyo wangu, nikuombeni sana. Kipenzi chetu hiki nataka kila saa tumuombee Mungu amlinde na shari zote, Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake, azidi kuimarisha Mbeya. Dr. Tulia amekuwa mbunge wa kipekee sana, ni mbunge mnyenyekevu, mbunge ambaye anasikiliza watu. Mimi naweza kulijua bunge toka miaka 80, lakini sijawahi kuona spika wa bunge anakwenda kukaa na wananchi hivi, anaongea na wananchi, anaona kwamba yeye ni mtu wa juu kabisa, lakini dada yetu anaona yeye ni mtu wa chini kabisa, anakaa na kila aina ya mtu. Huu ni upendo wa kipekee kabisa jamani. Kwa hiyo wana Mbeya, nikuombeni sana hili jambo tulisemee na tumsemee. Mara nyingi anakuwa hayupo, lakini sisi tuendelee kueneza yale mema anayofanya katika jiji letu, ila hata mtoto mdogo wa miaka 10, 15 ajue umuhimu wa Dr. Tulia na ajue Dr. Tulia anafanya nini katika jimbo la Mbeya. Ndugu zangu, la pili nitoe pole kwa jambo ambalo limetokea. Najua jambo la janga, jambo la maafa ambalo Mwenyezi Mungu pengine kwa matakwa yake binadamu anaweza kumkuta wakati wote, lakini hivi ambavyo Dr. Tulia anatuweka ndivyo ambavyo mama anatakiwa kuwalea wale watu ambao unawaongoza. Leo wanatupa ukaribu, kila mtu akipata janga tunakwenda, tunasikia, tunashikana mkono, tuna kwa mapenzi. Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kiongozi kuwa. Usifikirie tu kwamba kwenda kwa mtu kwa fulani kwa fulani. Kila mtu anayepata shida ambaye ni mtu wako lazima uende. Mimi taarifa ya hapa nilipata kwa mheshimiwa diwani asubuhi, na akaniambia kama daktari atakuja hapa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nikasema kwamba na mimi nitaungana naye, lakini bahati nzuri na yeye mwenyewe kwa upendo wake akanipigia simu kwamba mheshimiwa Mstahiki Meya, nimeingia kwenye jiji lako na ninakwenda Iyela, kwa hiyo karibu tuungane. Kwa hiyo mimi siwezi kumvunja kwa sababu kauli ya kiongozi tayari ni agizo, lazima nilitekeleze. Ndio maana nimekuja hapa kwa kuchelewa kidogo. Mimi niwaambie ukweli wana Mbeya, mimi binafsi, yaani kila siku huwa nikisali huwa namuombea sana Dr. Tulia, lakini huwa namshukuru sana Mungu kunipa umea wakati Dr. Tulia ndio mbunge.
Amina.
Kwa sababu tunakwenda mwendo mmoja, anatafuta kule mahela mengi yamekuja kwa ajili ya miradi ya hospitali, miradi ya barabara. Huyu mama anahangaika sana. Hii barabara nne, nafikiri jana tarehe 27 mheshimiwa mbunge amefungua tayari tenda jana, na kuna watu 19 wameomba. Kwa hiyo mchakato unaendelea wakati wote, barabara Mbeya itakuja kubadilika, na tukitaka Mbeya ibadilike kwa dhati kabisa, lazima tuunge mkono Dr. Tulia na tusimpoteze. Kama vile ambavyo katika kata wetu kazungumza 2025 tuwe majibu sahihi kwa Dr. Tulia na kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ana connection kubwa sana mheshimiwa mbunge. Ndio maana tukasema huyu ni mama wa connection.